So kuna msee amesema anakam Germany, ameget visa for 3 months but anakam, it's a visiting visa. So anakuja and then ajipeane kama refugee. So alikuwa anauliza kama ni kitu poa akijipeana kwa refugee. Tena niwaambie, msidanganywe na watu. Life in Germany is very hard. Kwanza eti unakam ndo useek asylum huku, utateseka. Hey. Hii Germany utateseka mpaka usikie kurudi kwenyu. Kuna advantage na disadvantages. But disadvantages ndio more kushinda advantages. So ukijipeana kama refugee lazima ukuwe na a genuine story, like in your country mko na war, so uko hivi na hivi, ama in your country umefukuzwa juu wewe ni maybe gay, ama in your country political umefukuzwa juu wewe ni mtu kama political nini na nini. Lazima upeane story genuine. So utafika vizuri, umalize nini, umalize your 3 month visit. Usema sasa unajipeana kwa hawa watu, watakaa chini wasikize story yako, uone kama you are eligible kwa nini kwa refugee camp, and then they'll give you space. But wakiona your story is not adding up, back home. Ukienda ukiwa deported ni mbaya sana, unaweza kata 10 years uje kama any European country. Iko very risky sana. So wasi nikujanga huku niwaambia mkuja na the right papers, msiogope nini kusoma, someni Deutsch, ukishamaliza apply for job, apply for school ama anything. But bila hiyo watakuja hapa nini wasikize story yako, waone make sense, urudishe home, ama ndio wamekubali, but ni process inakaa. Story yako inaweza sikiza hata for 3 years, wakutoa hapo tu story yako nasikizanga, unachukua lawyer, you are wasting money on lawyers, uko hapo juu unaambiwa juu ati kesho. Alafu ni wajanja. Story yako watasikiza ndio wakupatie space, place ya kulala ni ya shared accommodation. Huko ndani unapatana na ma Arabs, nini, people from Philippines, wasiji umetoka wapi, Gambia, mko Kenya, mko Tanzania, yani mko mixed. Huko ndani kuna magonjwa nini na nini, msitu ametoka huko kwao, ako na skin disease na mna share everything, choo, bafu, mnacheki. So unapata huko ndani hata kuna wezi. Umekaa ndio, umekaa bag yako na simu yako unapata iko. Unaona wamechukua. Na msee amechukua na huwezi report anywhere juu mko kwa camp. And then your camp iko very congested nini na nini. Ndio unapata some cash, but hiyo cash haitoshi, haitoshi. Haiwezi kusaidia vile ati utakuwa unasaidia wani watu wako wa home. So kujanga huku manze jo, use the right way. Ni ngumu, but use the right way, urelax, utulie. And then the only way kutoka kwa hiyo situation ni lazima usome, ugraduate, upate job. Unajua unasoma into another language, so inakuanga ngori hapo. Another way ya kutoka kwa hiyo refugee, lazima utafute kama mtu, mpatie mtoto, hasa ndio huyo mtu sasa akupatie permanent residence ya kuishi huko. Buda, buda utadinyana. Ukiwa refugee manze, kama wewe ni boy, utadinyana na takataka yote ndio apate mimba. Buda utatembeza kigongi. Buda utazunguka kwa wazungu, wa Afrika, Waarabu, nini, sura mbaya, sura mzuri, sura medium, wanono. Utazunguka hii nini, hii Germany. Unaangalia pepa mpaka upate maugonjwa, kufe huko kama umbwa. Kuna wasee nini, kujanga huko unazunguka hivyo hivyo hivyo, wanalala na huyu, kesho lala na huyu mwingine juu una estimate kama atapata ball. Akipata ball huwezi pelekwa mahali. Wengine bado upata ball hivyo, awa bibi wanazaa, kumbe bibi wana wapepa. Unacheki sasa, ni kama kazi ya bure. Bibi yako amezaa, bado ni refugee. Mtu bibi ako hapo. So it makes sense, mtu bado si nini, Mgermany, so back home. So mkujanga huku be very careful juu wasee wataiwaambia nini shida wanapitianga huko kwa refugee camp ni ngumu, and then you are limited, like you can't move from one place to another, ama uende town nyingine, ama upatikane time nini town nyingine tena, bado unaweza rudisha kwenyu juu umevunja law. Unaambiwanga hii ni Duldung, But hii Duldung ni kama kapepa fulani hivi ka 3 month 3 month. Unampa hii paper, you can walk, you can only move around for like few kilometers around your camp, ama unaambiwa usipatikane place fulani na fulani na fulani. So kuna wasee kujanga huku ni wajanja, unafika unapata hiyo kitu and then unatoka camp uenda kuishi wapi? Kwa beshte yako ama kwa demu yako, and then you'll be using like someone's passport to move around ama visa. Juu huku watu wa black si ufanana, wazungu confusing sana. Like mzungu unaweza kuwa naye job leo sahi sahi mmefanya naye kazi, but mkipatana pale nje hata hizi kukumbuka, anakuangalia hivi anaona, "Eh, huyu boy nimemwona wapi?" Kumbe you work together but akukumbuki. So Afrika ufanana, you can use someone's papers to move around, even hata upate job na someone's papers, but wakigundua you are using someone's papers, ngori tena. So lazima ukuwe mjanja, kuja huku relax, hata kama umejipeana, jipeane ndio, but ukuwe na some formula, as in najipeana saa hizi, alafu by next week natoka hii camp nichomoke niende kwa dem yangu, kama ako München, kama ako wapi wapi, but after some June week lazima it's a must you report to the camp. Sijui inakuangalia, sijaijua poa, but nitaulizia the real situation, mtu mwenye ashaikuwa kwa hiyo refugee camp, nitamuuliza and then akam kwa channel atupige story mingi, tubonge, muuliza maswali, hata I think nitago live. So hii in Germany, usipokaa mjanja utateseka. Mkuteseka ni lazima. Niliwaambia hata kama uko na right papers huku lazima utateseka. Hii ndio Germany. Germany kwangi soft life. Msidanganywe na Instagram au mademu wangu Instagram tu wanapop champagne, wako wapi kwa ndege, wapi wanazunguka. Usidanganye, hujui mtu anafanya kazi gani. Huku lazima ukuwe mjanja, urelax, utulie, usome, upate job, uanze kulipa tax. Ukianza kulipanga tax hivyo unaangalia huyu mtu si useless, analipa tax, anafanya kazi, but kuna wengine tu kujanga huku kazi ni kuzaa, alafu unasapotiwa na government, unasapotiwa nyumba, unasapotiwa watoto, unasapotiwa food. So unaonanga gava hata inachoka, inaona umekuja kwa nyumba yangu but unakula tu, unakula na kupatia do nini na nini, but unrudishi pesa yote, hakuna kitu ya maana una bring on the table. Like ukuja kwangu lazima uoshe nyumba hivi, uoshe vyombo, tandike bed, iron, unacheki. So unaona huyu mtu wenyewe amekuja kwangu but is doing something to help me kwa nyumba. So inafaa ukikuja huku make sure umesoma, umegraduate, umepata job yako, umeanza kulipa tax. Watakupenda hawa watu, hata visa utakuwa unasumbuliwa, utakuwa unaambiwa leta passport yako, unastampiwa 3 years, leta nini ya permanent resident, leta nini, apply for Deutsche passport. Fanya nini, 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 nini. But usipojipanga vizuri utakapo hata 10 years, hata 15. Kuna watu huko wamekaa huku 10 years kwa refugee camp, hakuna anything wameachieve, hakuna any improvement. Huwezi enda nyumbani, huwezi travel. Unapata family member amekufa huko Kenya but huwezi enda because ulitupa passport yako ukajipeana ukasema wewe umetoka place fulani kama nini Eritrea, sijui Somalia, nini na nini. So ni ngori, story inaongeza uongo, but lazima mkuwe wajanja. So kuja huku unajipanga.